Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam wametishia kulikimbia soko hilo kwa kile walichodai kwamba soko hilo halina choo. Wakiongea na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao wamesema wanafanya biashara zao katika mazingira magumu kutokana na choo kinachotumika kwa sasa kuwa finyu na wanalazimika kusubiriana.
Shida biashara imekuwa nzito zaidi. Huwa wanunuzi hawaingii kwa wingi na soko limekuwa nzito sana.
Labda unaona ni kwa sababu gani?
Miundo mbinu ya kibiashara, mfano kama tunasema choo kimekuwa kichafu na hamna, tunasema hamna kabisa. Mfano tuna choo kinachotutumia pale ni kile cha zamani, choo kipya hakijaisha.
Choo tunaweza tukahesabu kama hatuna choo. Kuna vyoo kule vinavyotumika, yani vya temporary vitatu. Vyoo hivyo vinatumika kuoga, haja kubwa. Kwa hiyo msongamano wa watu ni wengi, vyoo ni vichache.
Aise, swala la choo mpaka sasa hivi kusema kweli ni changamoto. Maana toka mara kwanza tumepiga piga kelele kwa viongozi, lakini bado ni changamoto. Hata ukienda kule kwenye vyoo ukiangalia asilimia kubwa, hata sehemu yenyewe ambayo tumewekewa sehemu ya kujisaidia kuchuchumaa ni mtihani. Maana choo chenyewe ni cha mabati, na ukiangalia yale mabati kidogo yana matundu matundu.